Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Kwamba timu ya Simba Sports Club wamempata mshambuliaji mwingine hatari zaidi, wanasema huyu ni zaidi ya Meddie Kagere. Je, hii ni sahihi? Sasa tukiendelea kukuletea habari hii kwa undani zaidi, kama bado hujasubscribe, subscribe hapo chini kwenye button hiyo nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele kuendelea kufuatilia habari zetu on time. Wanakuambia kwamba timu ya Simba Sports Club imepata mshambuliaji anayeitwa Chris Mugalu, raia wa DRC Congo ambaye anachezea Power Dynamo ya Zambia. Alishindwa kutua Simba mara baada ya mabingwa hao wa Tanzania bara kuchelewa kukamilisha usajili wake. Inaelezwa kuwa Mugalu ndiye aliyekuwa akitarajiwa kutua kwenye nafasi ya Okwi akiwa mchezaji wa 10 wa kigeni. Mmoja wa viongozi wa Simba amedokeza kuwa usajili wake ulikwama baada ya kuchelewa dirisha la usajili wa michuano ya CAF. Inaelezwa kuwa Simba walitumia Patrick Phiri aliyekuwa kiongozi wa Simba na kiungo Clatous Chama kumshawishi mshambuliaji huyo ambaye pia alikuwa akiwaniwa na Zesco United. Kama Simba itatinga hatua za makundi katika michuano ya ligi kuu ya mabingwa Afrika, Mugalu huenda akasajiliwa ili kuongeza safu ya ushambuliaji wa kikosi cha Aussems. Sasa wanakuambia kwamba mchezaji huyu atasajiliwa kwenye dirisha dogo mara baada ya dirisha kubwa likiwa limefungwa. Nasema kwamba mchezaji huyu Mugalu ndio mchezaji ambaye alikuwa akisubiriwa kukamilisha ile orodha ya wachezaji wa kigeni 10 katika timu ya Simba Sports Club, lakini kwa sababu dirisha lilikuwa limefungwa, kwa hiyo mchezaji huyu anaenda kusajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili. Wanakuambia huyu ni mshambuliaji hatari ambaye kidogo anamzidi ufungaji Meddie Kagere. Habari kama ilivyo. Habari hii imeandaliwa na Sabo Jin Jala, lakini leo inasomwa na mtangazaji wako hapa The Bad and Baddest Presenter HAMMAD na siku moja kabisa. Au unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram as Ahmad Sport. Kwa pia ana mtandao wa Facebook natumia jina moja tu la Young TZ. Karibu sana. Unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata info kali zilizo hapa Panda 255 ya Tanzania. Unadhani kwamba mchezaji huyu akitua ndani ya timu ya Simba Sports Club atamkalisha nani kwenye kikosi ambacho kimecheza kwenye mchezo ule uliopita kama ulivyoona ya Ud Dusongo? Wachezaji wote waliocheza katika mechi hiyo, unadhani mchezaji huyu atamkalisha nani? Huku wanasema ni mfungaji zaidi ya Meddie Kagere ambaye alitupia hat-trick kwenye Simba Day kama unavyomuona na alivyofanya vizuri msimu uliopita, na msimu huu kuahidi atafanya makubwa zaidi. Hii ndo Simba wanakuambia iga ufe, this is next level. Unaweza ka drop comment yako hapo chini kwenye upande wa comment kusajili huu Simba itafanya yapi kwenye kombe la klabu bingwa Afrika, lakini bado pia na ligi kuu Tanzania bara. Kwenye upande wako kujidai, upande wa comment ndio sehemu ambapo utaweka kile ambacho unaona ni sahihi. Thanks for listening. This is Hightech TZ na hii.